Wako ananiganda ganda.
Umeona shindo mzee vipi?
We, karibu lakini mkaza mwanangu. Hapa ni nyumbani. Ujisikie uko huru eh?
Sasa mtaalamu ni vile venye nimekwambia.
Mm.
Sasa
Mambo wajua huwa yanatokea sana.
Kivipi
bibie, naona wenyewe muko mmetulia.
Ah, tumetulia tu mume wangu. Ngo upepo. Karibuni.
Sasa
Asante. Habari zenu?
Salama sana.
Mhusika mwenyewe ndio huyu?
huyu ni mke wangu na huyu ni huyo mwanangu mwenye ambaye nimekwambia.
Mmekula sahani moja.
Eh,
Sio wazi, hayo huwa yanatokea sana.
ndio.
Ehe. Wapi huyo mkeo?
Kwamba amelala kidogo kisinzi.
Mwite
Amuite.
Mwite.
mke wangu. Sasa mtibabu bwana, mke wangu nalala mzungu wa nne mwenzako.
Alafu kama utafute mwingine wa saba, si ndio? Ah, usiwaze lakini. Yameisha. Wewe mharakishe bana, mimi na maana nafaa kuwahi.
Tangu ndio huyu baba.
Haya.
Vumilia jirani, sijemtonesha kidonda. Vumilia jirani, sijemtonesha. Daktari huyo yuaja, kitia dawa kidonda. Kidonda nitakitia dawa. Vumilia jirani, sijemtonesha kidonda. Vumilia jirani, sijemtonesha kidonda. Daktari huyo yuaja, nitakitia dawa kidonda. Sasa mi naona hapa nimemaliza ya kwangu, ila kuna masharti ambayo mnatakiwa muyafuate. Huyu na huyu, si ndo mkewe huyu? Hawapasi kuonana na wewe kwa muda wa mwezi mmoja.
Sijafahamu vizuri.
Sasa ni kipi usichokifahamu hapa?
Yaani sionane na huyu mke wangu taratibu.
Usionane na babako
Ah, haina shida.
kwa mwezi mmoja,
Mm.
sawa?
Kivipi sasa?
Yaani msipatane kabisa, ndo ili hii dawa iweze kufanyika mwezi mmoja, sawa?
Mm.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Mtaalamu.
Naam,
Sasa kwa mwezi mmoja ni kwamba yani kwa kifupi tusionane ana kwa ana.
kabisa, yani hakuna kuonana kabisa.
Kwani mganga, hakuna suluhisho lingine?
Sasa hii ndio wenye matatizo ama ni mimi?
Yani tunamaanisha kuwa mtibabu hakuna sharti lingine mbali na hilo.
Eh, mimi sharti langu ni hilo. Unasikia kijana?
Sawa, sasa
Oya, wasemaje?
ameelewa.
Ah,
Umeelewa?
Ameelewa.
nimeelewa, nilikuwa sijaelewa.
Unajua huyu mwanangu mtibabu saa zingine waga kidogo akili yake kidogo.
Wapi? Nimeiona simu yangu imeniambia
Sasa mke wangu, hata kwa hilo si shida. Huyu itabidi tumpelekele shamba la kule chini, hakuna kuonana na mama yake akiwa anampelekea chakula huko.
hakuna kuonana kabisa yani. Hakuna. Wewe, huyu si ni kijana huyu. Aenda afanye kazi huko.
Aya, sawa sawa.
Mimi langu limeisha.
Aya, sawa mtibabu.
Ahadi yetu. Sawa?
Aya, sawa mtibabu, sawa. Nitakuja.
Agano letu, sawa?
Haya mtibabu. Sasa mke wangu, Naona Beka, haya yote mwanangu,
Ndio.
Ukipata mchumba kweli mlete nyumbani uje mtambulishe mwanangu. Haya angejitokeza yote haya mwanangu.
Kweli kweli.
Sasa angalia mwanangu, na kutupa bondeni kule chini mwezi mzima, tusionane mimi na wewe, la sivyo wewe ufe ama mimi nife. Mke wangu utakubaliana na hilo? Mwanangu, mwezi mmoja ni kidogo, sawa?
Kweli.
Haya,